Hii ni Ayo TV na Millard Ayo News, naitwa Mika Ndaba. Mamlaka ya kupambana na kudhibiti dawa za kulevya nchini Tanzania inawashikilia watu watatu kwa tuhuma za kujihusisha na dawa za kulevya akiwemo balozi wa nyumba 50 Wajuaje Kunduchi. Mbali na hilo, pia mamlaka hiyo imezungumzia sakata la njia zinazotumiwa na wahalifu katika usafirishaji wa dawa za kulevya.
Utendaji kazi wa mamlaka yetu ya kupambana na kudhibiti wa dawa za kulevya, ambapo mamlaka inashikilia watu watatu na kwa tuhuma ya kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya aina ya heroin. Watuhumiwa hao ni Anathat Rashidi Mchongeza, ni binti huyo mwenye umri wa miaka 20, Emmanuel Msakuzi huyu ana umri wa miaka 23, na Kurwa Pazi Shamas huyu ana umri wa miaka 49, almaarufu ni Mama Udodi, ambaye pia ni balozi wa nyumba 50 katika mtaa wa Juaje Kunduchi Pwani. Watuhumiwa walikamatwa tarehe 22 Januari katika eneo la Kunduchi Pwani, Kauzeni, jijini Dar es Salaam, wakiwa na unga unaodhaniwa ni dawa za kulevya aina heroin gramu 400. Katika ukamataji huo pia walikuwa na majani makavu ambao ni bangi kete, kiasi hicho ni sawa na kete 30 za bangi. Maafisa wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya baada ya kufanya upekuzi walifanikiwa kukamata kiasi cha dawa hizo zikiwa zimehifadhiwa ndani ya mfuko wa nailoni. Mamlaka inaendelea kuwashikilia watuhumiwa hao na watafikishwa mahakamani baada ya taratibu za kisheria kukamilika. Lakini pia kadhalika katika kipindi cha Novemba mpaka Disemba 2020, mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya mara nyingi tumekuwa tukiwaita tunapoonyesha jinsi tunapowakamata watu, lakini pia ni waombe pia tunawapa taarifa ya kesi inavyoendelea. Tunachotaka jamii ielewe, kusiwe na uficho wote kwamba mtu anakamatwa siku ya kesi mfanye coverage, jamii ielewe na ifuatilie kesi kwa karibu. Kwa katika kipindi cha Novemba mpaka Disemba 2020 mamlaka tumeweza kufanikiwa kufunga mapapa wa dawa za kulevya, ambapo ni mapapa watatu wa dawa za kulevya. Kwanza ilimhusisha mfanyabiashara maarufu sana jijini Tanga, anaitwa Yanga Omar Yanga, maarufu rais wa Tanga, yeye alikuwa akamatiki. Lakini baada ya wenzetu vyombo vya mahakama na sisi baada ya kutoa ushahidi kwa haki na bila upendeleo, ameweza kufungwa miaka 30 jela. Lakini na huyu alikutwa na hatia baada ya kutoa dawa za heroin uzito wa gramu 1052.63. Pili, mahakama kuu ilimkuta na hatia bwana Ayubu Mfaume Kiboko. Huyu mpaka kutoka malalamiko kama kuna baadhi taifa zilizopo ana vijana ambao mpaka sasa hivi wako magerezani China kama 68. Sasa muone jinsi gani ambavyo jamii na watoto wetu wanavyoumia. Na nyinyi kama wajumbe mjaribu kuelimisha jamii na muisupport serikali na mamlaka na staff wa mamlaka katika kupambana hiyo. Huyu aliweza kuhukumiwa miaka 20 gerezani kwa kosa kusafirisha dawa za kulevya aina heroin yenye uzito wa gramu 251.25. Lakini nyingine pia ya tatu katika mapapa hao ni raia wawili wa Iran ambao walitiwa hatiani kwa kosa kusafirisha dawa za kulevya aina heroin yenye uzito wa gramu 111.2 katika bahari ya Hindi. Hawa nao wamehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela pamoja na jahazi lao kutaifishwa. Wenyewe walikuja na jahazi kutoka Irani. Muone jinsi gani biashara kazi ilivyokuwa ni ngumu. Lakini maofisa wa mamlaka waliweza kupambana, wameriski maisha yao kupambana baharini na mpaka kuweza kuwakamata hawa na kiasi hicho. Na mahakama ikafanya kazi kamilifu na imeweza kuwahukumu miaka 30. Kwa hiyo ukiangalia kwamba ni mafanikio kwetu sisi kama mamlaka kutokana na kazi iliyofanywa na taarifa ambazo wananchi mnatoa, tumeweza kuhukumu watu ambao hawa ni mfano, na baadhi ya wengine bado tutaendelea kuwakamata na baadhi wako mahakamani. Ndugu wanahabari, mwaka 2020 mamlaka imefanikiwa pia kufungua vituo vingine vitatu vya kutolea tiba ambayo ni methadone, ambayo ni Tanga, Bagamoyo na hospitali. Wauzaji wana mbinu mbalimbali, si gera maiti tu, kwa sababu ya udhibiti kama nilivyozungumza kwamba maofisa wanafanya kazi wa mamlaka, wanajitoa. Kwa ripoti nafikiri tulishalizungumza sana ripoti ya 2019-20 kwamba tulikuwa tumeshaweza kudhibiti kwa asilimia 90. Hii ni ripoti ya UN. Lakini sasa kutokana na hilo hawa watu wenyewe wanabuni mbinu kila siku mpya. Acha tu nafikiri kuna kwenye mitandao inaonekana kuna baadhi ya nchi wameweza kuweka mpaka kwenye samaki.
Mtu anasafisha samaki ndani ametoa, amejaza dawa za kulevya. Ni kweli hilo lilikamatwa na jeshi la polisi mkoani Tanga, na sisi kama mamlaka inayohusika na dawa za kulevya tunafuatilia kwa karibu. Tunafuatilia kwa karibu ni jinsi gani kesi inavyoendelea na mahojiano. Ni kweli ni mbinu mpya iliyotumika, lakini si hapo tu, kuna hata magari mengine yanatumika, wanafungua milango, wanaweka dawa za kulevya afu inafungwa. Kwa hata udhibiti wake na bila taarifa kamili na ujuzi tuliokuwa nao uwezo kama tunafanyaje, inakuwa ni ngumu sana kufanya nini, kuweza kwa kamata. Kwa hiyo hii inaonyesha ni jinsi gani hawa watu wanajitahidi kwa kila namna kuweza kukwepa mkono wa sheria, lakini na sisi tunajitahidi wanapofanya hivi na sisi tunakamata. Nafikiri juzi juzi hapa tuliona kwamba waliweza kutoboa vitabu, wanasafisha kupitia vitabu kwa kutumia DHL, na penyewe tuweza kugundua. Kwa hiyo wanapocheza hivi na sisi tupo, wanapokanyaga tupo.